Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 15. Nikisoma unasaidia kusema amen. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Sema amen. Amen. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi humu ulimwenguni. Aya. Hao ndio watu. Nitazame wewe leo na kutoa kwenye ufahamu wako wa kukaa kuishi na dhehebu lako. Leo nataka Yesu aje kwako mzima mzima. Leo nataka ugonge na Yesu. Leo nataka Yesu akutembelee. Leo nataka Yesu aongee na wewe. Nataka Yesu auishe tena moyo wako, auishe tena imani yako. Sema mimi namtaka Yesu. Sema navuka kamba ya kidhehebu, navuka kamba ya kidini. Namtaka Yesu. Namtaka Yesu. Namtaka Yesu. Ukimpata leo utaimba wimbo. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Ndiyo maana katika injili ambayo haijawahi kuchuja kwangu ni injili ya kumhubiri Yesu. Ninapomsema Yesu imani yangu inauishwa. Ninapomsema Yesu nasikia kupaa kama tai. Ninapomsema Yesu na uhakika ya kesho. Ninapomsema Yesu hachuji. Wengine waliinua majina ya watu, wengine waliinua madhehebu yao. My friend, nina habari njema. Nitamsema Yesu Januari mpaka Disemba. Acha Yesu awe amani yako. Acha Yesu akuponye. Acha Yesu akusamee dhambi leo. Acha Yesu abadilishe maisha yako. Acha Yesu akupe amani. Acha Yesu akutane na wewe. Watu waliokutanaga na Yesu, watu waliokutanaga na Yesu, historia zao zilibadilika. Natamani unapokuja kwenye madhabahu usikutane na mimi kwanza. Kabla ya kukutana na mimi, naomba ukutane na Yesu. Bwana kufanyie connection leo ya kukutana na Yesu. Hata ukinipigia simu usiponipata, wewe ita tu Yesu. Ita tu Yesu. Wakati wa shida ita tu Yesu. Umechoka ita tu Yesu. Umetindikiwa ita tu Yesu. Imani yako imekuwa dhaifu ita tu Yesu. Oh, walijitambua wanafunzi wa Yesu walipokuwa naye kwenye boti, walipoona wanataka kuzama, mawimbi ni makali, walisema Bwana mkubwa, kwa nini kutuacha tunaangamia? Walimuita Yesu. Mchukue Yesu hivyo hivyo alivyotembea naye. Mchukue Yesu hivyo hivyo alivyotembea naye. Tembea na Yesu kazini kwako. Tembea na Yesu kwenye biashara yako. Acha pale kazini kwako awepo Yesu. Hey, watu wanaweza wakapotea, Yesu hawezi akapotea. Nimempata asiyebadilika, Asiyebadilika. Yesu. Mpenzi wako anaweza kubadilika, Yesu hawezi kubadilika. Mtoto uliyembeba tumboni miaka 9, mama anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Shosti wako uliyependana naye anaweza kubadilika, Yesu hawezi kubadilika. Yesu, nimempata asiyebadilika. Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, wapendwa. Yesu. Wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Imba sana. Tumempata asiyekengeuka. Yesu hawezi kubadilika. Tumempata. Mama yako anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Indala mandela papatao. Mchungaji wako anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Huyu Yesu. Rafiki zetu wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Oh, Yesu. Nimempata. Yesu. Mama yako anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Yesu. Nimempata asiyekengeuka. Yesu asiyebadilika. Nimempata. Huyu Yesu. Hawa rafiki zangu wanaweza kubadilika siku moja, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Oh, Yesu wangu. Oh. Wakipata pesa hawa wanaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Yesu wangu. Yeah. Wakisoma sana wanaweza kusema mimi sio saizi yao, lakini Yesu hawezi kubadilika. Nimempata. Oh. Come on.
Anza kuendesha magari watasema mimi sio saizi yao, hao marafiki zangu. Lakini Yesu hawezi kubadilika, nimempata. Oh, Yesu. Wakiolewa hawatanisalimia tena, watasema mimi ni bachela. Lakini Yesu hawezi kubadilika, nimempata. Oh, Yesu wangu, yeye nimempata, asiyebadilika Yesu. Yesu asiyebadilika, nimempata. Karabashata poseta. Inua mikono yako juu. Nataka tumwabudu Bwana. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Bwana Yesu, Yesu, nainua macho yangu nikisema ni wewe tu. Haleluya. Mwambie Yesu, haleluya. Nikisema lupasheka bagada, mwana wa Mungu Yesu, Yesu wangu, nikisema yeah. Majira haya nilipo sasa, nainua macho yangu nikisema ni wewe tu. Haleluya. Yesu, mwana wa Mungu, nikisema oh, yeah. Yeah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kariata sata ripo shata baseto poriana. Yeah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Losho patesha bika. Oh, yeah, ni wewe, ndiwe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ishi mataya da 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 da. Repo shate sola hadabakusa. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Watoto wako tumekusanyika, tuangalie Baba. Tuko mbele zako, tunakuhitaji, tuangalie Baba. Tuko mbele zako, tunakutafuta.
Maumivu yetu. Tilela, angalia maumivu yetu. Tilela, itazame mizigo yetu. Tilela, angalia uhitaji wa mama huyu. Tilela, angalia uhitaji wa kijana huyu. Tilela, angalia uhitaji wa baba huyu. Tilela, angalia uhitaji wa mtoto huyu. Tilela, angalia uhitaji wa nchi yetu. Tilela, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine la wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine la wewe Bwana. Katikati ya mabwana hakuna Bwana mwingine ila wewe Bwana. Katikati ya majina hakuna jina lingine la wewe Yesu. Katikati ya mabwana hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ila wewe Bwana. Emanueli. Ila wewe Bwana. Marafiale. Ila wewe Bwana. Kagosi. Ila wewe Bwana. Pocholi. Ila wewe Bwana. Kyalesha. Ila wewe Bwana. Nguruwi. Ila wewe Bwana. Marafiale. Ila wewe Bwana. Kipanga usiku. Ila wewe Bwana. Galamu cha Juda. Ila wewe Bwana. Nyasaye. Ila wewe Bwana. Namuita Bwana. Namuita Bwana mimi. Namuita Yesu. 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 Yesu, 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 Yesu nakuita Yesu. Yesu na wimbo wetu siku ya leo. Yesu wewe ni wimbo wetu. Ndio, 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 Kupeleka kufanya ibada. Mwache mpenzi wako, anza kuongea na mpenzi wako. Anza kuongea na mpenzi wako Yesu. Mpaka kule nyuma. Kuna watu wanaanza kuongea na mpenzi wao. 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 Kuna watu wanaongea na mpenzi wao. Ongea na mpenzi wako. Ongea na mpenzi wako. Umekuja kwenye mlima wa maombi. Ongea na mpenzi wako. Ongea na mpenzi wako. Ongea na mpenzi wako Yesu. Ongea na mpenzi wako Yesu. Kalita madaya dotoria. Rabadakosha mana mana. Reketoria baba baba baba. Sitamtaja Mungu mwingine. Nitamtaja Yesu. Nitamtaja Yesu wanangu. Sitataja vitu vingine vyote. Sitataja majina mengine yote. Sitataja dhehebu langu, nitamtaja Yesu. Nitamtaja Yesu, nitamwongea Yesu. Na wewe ongea na Yesu, umepata nafasi. Umekuja kwenye mlima wa maombi. Umekuja kwenye mlima wa Bwana, ongea na Yesu. Ongea na Yesu, ongea na Yesu. Karada baba baba baba. Ibana mayanda raba sotota. Yata ya bakanda raba rada. Raba taya kata ya mame. Ni nani anayeweza kubeba mizigo ya watu kama sio Yesu? Ni nani anayeweza kusaidia kijana wangu kama sio Yesu? Ni nani anayeweza kusaidia kama sio Yesu? Tayari, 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 tayari. Wale Wayahudi walisema kwamba tunamtaka Yesu. Wale Wayahudi walisema tunamtaka Yesu. Wale Wayahudi walisema tunamtaka Yesu. Wale Wayahudi walisema tunamtaka Yesu. Sijui wewe unamtaka nani? Sijui wewe unamtaka nani? Kwenye mlima wa maombi huo, kwenye ibada hii, sijui wewe unamtaka nani? Kandela la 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 la. Toria mama marato ya dinama. Repa pakosha manda rabara. Ramana mayanda na wale mtazama kwenye video. Yesu ana ajenda na wewe. Hapo ulipo Yesu ana mpango na wewe. Na anakutana na wewe hapo. Ukifungua tu moyo wako Yesu anakusaidia. Yesu anakusaidia. Mungu hana umbali. Ana uwezo kusaidia hapo ulipo. Haijalishi uko kitandani, haijalishi umelala chini, haijalishi uko barabarani. Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Endelea kujiachia, endelea kujiachia. Endelea kujiachia, endelea kujiachia. Pokea mafuta ya Bwana mtumishi wa Mungu. Pokea mafuta ya Bwana mtumishi wa Mungu. Endelea kujiachia, endelea kujiachia, endelea kujiachia. Kandarabadadadodaka. Yandarabasante katanama. Indarabaradama hatarige. Yandarabalabashakata. Ramana maladaga. Rababababababa. Ramamamamamamama. Acha leo kakutana na Yesu. Acha leo kakutana na Yesu. Bartimayo alijua jambo moja, ya kwamba akipita Yesu nitamwita. Mwite, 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 mwite. Mwite. Wengine walisema mwite nabii. Mimi usiite jina langu, ita Yesu. Usiite jina Pastor Benja, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kalababababababa. Reketoka. Karabadadadosha. Remonda labaradeba. Rebesoka mabada. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hika, hika, hika. Yesu amerejea tena. Yesu amerejea tena. Yesu amerejea tena. Anakuuliza, nataka nikufanyie nini? Anakuuliza Yesu. Anakuuliza Yesu. Acha kulaumu. Acha kulaumu. Acha kulaumu. Kuna watu Yesu aliwapa nafasi, alitaka mfanye lakini hamjajitambua. Asipokuwepo mtu mwingine, unaanza kuona huwezi kuimba. Asipokuwepo mtu mwingine, unasikia sauti inakwambia huwezi kuhubiri. Nani kakwambia? Nani kakudanganya? Bwana anasema jitahidi kuwa umeaminiwa. Simama katika zamu yako. Kwa nini ubaki na mateso wakati Yesu yupo? Wakati Yesu yupo. Namtangaza Yesu kwenye hili anga. Namtangaza Yesu kwenye mlima wa maombi. Lekatayama Ramana Mayanda. Umekuja kumtafuta Bwana aliyeko hapa. Wanaingia kwenye maombi, wanaenda kwenye mlima wa maombi ni wachache, wanaenda kwenye mifungo ni wachache. Wewe umekuja kwenye mlima wa maombi.
Hapa Jehova Jire, katika mlima Bwana inapatikana, katika mlima wa Bwana inapatikana, katika mlima wa Bwana inapatikana, katika mlima wa Bwana inapatikana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangaza kujifungua hicho kifungo, hicho kifungo cha kutokujitambua. Tangaza kujifungua. Kuna vifungo vinaenda kuacha watu, nikihesabu mpaka 7. Kuna vifungo vinaenda kuacha watu, kuna vifungo vinaenda kuacha watu, vifungo vinaenda kuacha watu. Ndio, amenituma kufungua, amenituma kufungua, amenituma kufungua. Wewe ni punda wa Bwana. Nani amekufunga? Nani amekufunga? Nauliza. Nani amekufunga? Nani amekufunga? Nauliza. Kwa jina la Yesu nafunguliwa leo. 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 Nani amekufunga? Nani amekufunga? Nani amekufunga? Waliofungwa akili zao funguka. Waliofungwa mawazo yao funguka. Waliofungwa huduma zao funguka. Waliofungwa mawazo yao funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Tangaza, tangaza, tangaza ya kwamba ninafunguliwa, ya kwamba ninafunguliwa, ya kwamba ninafunguliwa, ya kwamba ninafunguliwa, ya kwamba ninafunguliwa. Karata yaba. Ndugu mtazamaji, wakati unaona tunaomba kwenye mlima wa Bwana, kuna watu wanatembea lakini wamefungwa, mawazo yanawaambia hauwezi kufanya kitu. Wamepewa vitu vikubwa, wengine wamepewa huduma kubwa, lakini ndani yao kuna kifungo cha hofu. Wameshajikatia tamaa, wameona ya kwamba hawawezi. Hata wakiambia wafanye, wanasema haiwezekani, fulani angekuwepo angefanya. Hicho ni kifungo, hicho ni kifungo. Ingia kwenye maombi sasa. Yule mwana mpotevu alisema imetosha, siwezi kukaa hapa siku zote, niendelee kula na nguruwe, naondoka, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Na wewe ondoka, na wewe ondoka. Yesu anasema ya kwamba akawatuma wanafunzi waende kwenye kila kijiji, watamkuta punda amefungwa, wakamfungua punda. Punda ni wewe, punda ni mimi. Yeyote aliyemwamini Bwana ni punda. Yeyote aliyemwamini Bwana Yesu ni punda. Wewe ni punda wa Yesu. Yesu anataka kupande, Yesu anataka kutumie. Tangaza kwamba nafunguliwa, tangaza kwamba nafunguliwa, tangaza kwamba naondoka hapo, naondoka hapo. Kuna wengine walikukalisha hapo, tangaza kuondoka hapo. Yawezekana ni mizimu ya nyumbani kwenu ilikukalisha hapo, baba zako yamkini hakumwabudu Mungu aliye hai. Wewe ondoka hapo, ondoka hapo. Una miaka mingi kwenye wokovu lakini hujui kusoma Biblia. Una miaka mingi kwenye wokovu lakini hujui kuhubiri. Una miaka mingi kwenye wokovu lakini hujui kuomba. Hii ni saa ya urejesho. Bwana anakurudisha kwenye nafasi yako. Acha ile blanketi iliyokufunika, lichana sasa, sasa lichana wakati huo, katika jina la Yesu. Kila kamba iliyokufunga inakatika sasa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mimi ni punda wa Bwana, nimekanyaga leo kwenye mlima wa Bwana, na Bwana ana haja na mimi, na Bwana ana haja na mimi leo kwenye mlima wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana leo kwenye maombi haya imeandikwa, Ibrahimu akajenga madhabahu akapaita mahali pale Yehova Yire. Maana yake katika mlima wa Bwana inapatikana. Bwana, nimekuja Yehova Yire, nimekuja Yehova Yire. Katika mlima wa Bwana inapatikana kitu chochote ambacho kilikuwa kimekamata ufahamu wangu wa kiroho na wa kimwili. Pepo la kutokujitambua siku ya leo linang'oka, linang'oka. Nakataa kula na nguruwe, nakataa kuishi maisha ya tabu, nakataa kuishi maisha ya hofu, nakataa kukaa kitandani. Natoka leo, natoka leo, natoka leo. Kila aina ya kifungo chenye jina lake kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu leo nafunguliwa. Kwa jina la Yesu leo nafunguliwa. Walinifunga kwa maneno, mimi sijui. Walinifunga kwa chochote, mimi sijui. Ninachojua Yesu amekuja kwangu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Mungu, naomba unirehemu.
Naomba uniguse, naomba unifungue, naomba uniguse, naomba unifungue. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kataya, kataya de tela to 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 rabadadada. Haijalishi nyumbani kwenu walikuwa wanakufa ovyo, hautakufa wewe. Tarehe ya leo natoka kwenye hizo tanzi. Haijalishi wengine walishindwa kuwa watumishi, wewe utakuwa mtumishi. Haijalishi wengine walishindwa kuinuliwa, walishindwa kusoma, wewe utasoma. Haijalishi wengine walishindwa kufanya biashara, wewe utafanya biashara katika jina la Yesu. Tekatakato kila balada nanana. Wewe ni Gideoni wa familia yako, wewe ni Gideoni wa familia yako. Umekuja kwenye mlima wa Bwana, wewe ni Gideoni. Bwana anataka kufungua wewe, uwavushe wengine, uwavushe wengine, uwavushe wengine, uwavushe wengine, uwavushe wengine. Milango ya kuzimu imenyimwa nafasi, haitakushinda kamwe, haitakushinda kamwe, haitakushinda kamwe, haitakushinda kamwe. Nenda kwenye uhuru wako, nenda kwenye furaha yako, nenda kwenye amani yako, nenda kwenye kipawa chako, nenda kwenye neema yako. Hata kama walikufukia, haijalishi ulifukiwa mita ngapi, mkono wa Bwana sio mfupi, unashuka huko uliko unakufukua. Haijalishi ilichezewa nyota yako, haijalishi iliharibiwa, haijalishi ulikuwa wapi, kwa damu ya Yesu Kristo unarejea tena, unarejea tena, unarejea tena, unarejea tena, unarejea tena, unarejea tena. Shetapa na cheleka, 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 cheleka. Tahesabu mpaka 7. Ikifika mara ya 7, kuna nguvu za Mungu zitashuka mahali hapa, zitakukalia, alafu utashangaa umepewa mamlaka, unaanza kuingia kwenye maombi ya vita na unaanza kufungua. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako, na wewe ndio nabii wa familia yako. Ukoo na kutazama wewe, na leo Bwana anakupa mamlaka, na leo Bwana anakupa nguvu. Bwana amekuleta kwenye madhabahu hii, amekuleta kwenye mlima huu ili upate nafasi ya kuweza kufunguliwa na wewe ukawafungua wengine. Inua mikono yako juu sana, kuna nguvu za Mungu zinashuka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokea, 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 pokea. Kuna watu wanageuzwa, wanageuzwa, wanageuzwa na kuwa watu wengine. Hey, we binti, we, unapokea, unageuzwa, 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 unageuzwa. Yesu anakugeuza. Nuru ya Bwana imekuangazia. Hiyo nuru ya Yesu, giza linaondoka kwako. Hautatumiwa na shetani, utatumiwa na Bwana, utatumiwa na Bwana. Amenituma kutangaza, hii ni saa ya urejesho, hii ni saa ya urejesho. Utatumiwa na Bwana. Rabashaketa ramanananana ekayada. Hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu. Rabasokoto rebaladada rabashante rabandaka rekenda pakatanda rabasokotindilia ramashande rabela rabanda sotopa rabakantokidiga rabanda rabasheteria rabadadodotoseria ramanda rabashatata receive rabashakasakataraba rabashanterere karaba retoshana rabarakiseka rabasaka. Msaidieni, pokea, pokea, pokea. Nenda katumiwa na Bwana, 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 nenda katumiwa na Bwana. Kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana wanamiminiwa mafuta ya kutumiwa na Mungu. Wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana wanamiminiwa mafuta special kwa ajili ya kutumiwa na Bwana, kwa ajili ya kutumiwa na Bwana, kwa ajili ya kutumiwa na Bwana. Ulikuwa chombo kidhaifu sana, ulikuwa unatumiwa na shetani sana. Yamkini mwili wako Umefanya uzinzi kwa muda mrefu, umetumiwa na shetani, unaingia kanisani lakini bado unatumiwa na shetani. Sasa Bwana anasema imeshatosha, imeshatosha, nataka kutumia. Yamkini mizimu ya nyumbani kwenu ilitaka wewe ndio utumiwe. Kuna watu wengine mlichaguliwa kuwa makahaba. Hey, wewe atakuwa kahaba. Kuna wengine walichaguliwa wawe makahaba. Saidia yule, saidia yule mtoto, saidia huyo, saidia mtoto kwanza. Ema, kimbia, saidia mtoto. Rabakata. Hao ni watu ambao walikuwa wanataka kutumiwa kwa ajili ya kazi nyingine. Sasa Bwana amenituma. Mungu wa urejesho anasema atatumiwa na Bwana, atatumiwa na Bwana, hatakuwa kahaba, hatakuwa kahaba. Sogeza, hatakuwa kahaba, atatumiwa na Bwana, atatumiwa na Bwana. Yule pale mshike vizuri, kuna roho ya uganga inatembea kwenye familia yake na anataka atumiwe. Sogeza hapa, sogeza hapa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Atatumiwa na Bwana huyu, atatumiwa na Bwana huyu, atatumiwa na Bwana huyu, atatumiwa na Bwana huyu, atatumiwa na uganga, atatumiwa mizimu. Chomoka, chomoka. Mulikuwa mnataka afanye kazi gani? Mulikuwa mnataka afanye kazi gani? Nawauliza, mulikuwa mnataka afanye kazi gani? Huyu ni mganga. Mlimpa uganga lini? Toka tumboni kwa mama yake mkataka awe mganga. Ninyi ni wakina nani? Babu zake, babu zake. Sema kwa jina la Yesu, kila taarifa za miungu ya mababu na mabibi iliyotumwa initumie, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa. Nitatumiwa na Bwana, nitatumiwa na Bwana, nitatumiwa na Bwana, nitatumiwa na Bwana, nitatumiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Nang'oa roho ya uganga kwa jina la Yesu.
Huku hata sali huku, huyu tunamuondoa, tunamuondoa.
Kwa nini mnamuondoa?
Wewe unatupiga kila siku. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Nani wewe? Tunamuondoa huku.
Hamtamuondoa humu kwa jina la Yesu. Kwa nini mnaogopa kukaa humu?
Nataka kumwona baba yake. Eti mimi sitaki kumwambia. Huyu. Tutampiga. Tutampiga. Tutamtoa.
Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mizimu ya ukoo na familia inayotumwa kuwatoa watu kwenye madhabahu hii ili wasifunguliwe, ili wasifunguliwe, kwa jina la Yesu tunakataa, sitatoka na wapendwa wangu hawatatoka, hawatatoka, hawatatoka kwa jina la Yesu. Kataa, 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 hatatoka kwa jina la Yesu. Na hesabu, napeleka moto wa Yesu nyumbani, napeleka damu ya Yesu nyumbani. Mnamsubiri nyumbani eneo gani? Nyumbani kwake Fantana ndio mnapokimbilia, mnamsubiria nyumbani. Kwa nini mnamsubiri nyumbani?
Tunamsubiri nyumbani.
Kwa nini?
Hizi roho ya hasira na uchungu tunamtoa.
Sema kwa jina la Yesu, nakataa roho ya hasira, nakataa roho ya uchungu kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ninayoingiziwa ili niangamie, nakataa, nakataa, nakataa. Funga hapo wewe. Nakataa, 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 nakataa. Kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, nakataa, nakataa, nakataa. Wewe Hizi hapa. Aya, nyanyuka hapa. Kabisa mwanangu. Kabisa hapa. Sina mchezo nyinyi. Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka haraka. Na kuamuru nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka. Nyanyuka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Kwa nini asamehe? Nyinyi hamtaki asamehe? Hamtaki asamehe? Hataki asome. Ninyi ni wakina nani? Hamtaki asome, nyinyi wakina nani? Mlikuwa mnataka mumpelekee nini? Mlimwandalia mume, mlimdanganya, mnataka muandalia mume akate tamaa ya kusoma ili asiendelee na masomo. Unaona nilivyowajua? Sasa kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu, ndiye anatasoma. Ndiye anatasoma. Ndiye anatasoma. Ndiye anatasoma. Nenda kasome. Nenda kasome. Maliza chuo kikuu. Nenda kasome. Nenda kaajiriwe. Nenda kawe na nafasi kubwa katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana, nyanyua sauti juu. Waombaji wote nyanyua sauti juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mipaka iliyowekwa kwenye ukoo wangu, kwenye nchi yangu, kwenye familia yangu, kwenye mkoa wangu, mipaka ambayo iliwekwa ya kwamba nisiende kule ambako Mungu anataka, kwa mamlaka ya jina Yesu, nimepakwa mafuta na Yesu, mimi ni mali ya Bwana, mimi ni mwana wa Mungu, navuka hiyo mipaka yenu, navuka hiyo mipaka yenu, navuka hiyo mipaka yenu. Kata hizo kamba, vuka, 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 vuka kimaombi, vuka kimaombi, vuka kimaombi. Mnasikia kwamba binti yule alikataliwa asisome, alikataliwa asisome. Unaweza ukawa na shauku ya kusoma, lakini madhabahu za giza zinasema asisome. Waombaji, omba, omba. Kwenye mlima wa Bwana tunakuja kuomba, kwenye mlima wa Bwana tunakuja kuomba. Na ndio maana hapa hawajagi watu wote wote, wanakuja watu wenye haja ya maombi, wanakuja na watu wenye haja ya maombi. Umeingia kwenye mfungo, omba. Haujaingia kwenye mfungo, omba. Ili mradi tu umekutana Bwana. Vuka hiyo mipaka, vuka hiyo mipaka. Kate kato kata, kate kabagato, kate kabagalo, kate kabagatande kote, karika masokota, robobobobobo, rekambu zabadagela. Mipaka ya kutokumaliza mwaka tunavuka. Retaya basoto riaba. Mipaka ya kutokujenga tunavuka. Mipaka ya kutokuwa na ndoa tunavuka. Mipaka ya kila aina tunavuka. Jesus. Ka Yesu. Yesu. Watu wanavuka. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Ongeza bidii. Wanavuka. Watu wanavuka. Ongeza bidii. Katika bagata lozataluhalole rebalazoko pakata lema ya mazunda barada reketeteteteto shade amana yadarabakando katoneme ramanama ya desontoba bayalola de sonda bikiti zemana mayando kote lubaya maname letayana robaji antoza babi abea abea barua na menji kinza kande balanga buza ate rabadano sekia malula hemanaya bata ya mama. Inua tena mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila mtego wote niliyotegewa, mtego kwenye chakula, mtego kwenye vitu, mtego kwenye mahusiano, mtego kwenye njia yote, imeandikwa, kila mtego waliokutegea hautanaswa, sitanaswa, watanaswa wenyewe, watanaswa wenyewe, watanaswa wenyewe. Mimi sio Samsoni ambaye alinaswa kiurahisi. Mimi sio Samsoni. Kila mtego walionitegea, asema Bwana, Unateguliwa leo, unateguliwa leo, unateguliwa leo. Imeandikwa, kila shimo walionichimbia watadumbukia wenyewe. Ninakataa kuinamishwa chini. Yamkini niliinamishwa chini kupitia vyakula, kupitia zawadi, kupitia chochote. Hiyo mitego ninanasuka sasa, ninanasuka sasa, nasuka, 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 nasuka. Kalatesha dabala rekandaraba, unatoka unanasuka kwenye hiyo mitego. Ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed, ongeza speed. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Jesus, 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 Jesus. Hebu msogeze nimsikie. Ngoja nimsogeze nimsikie. Sogeze hapa. Mnasemaje? Utamua nani?
Wewe.
Utaniua mimi?
Kweli. Mimi ni babake, mwache. Mwache binti yangu.
Wewe ni baba.
Ndio. Nimeshinda kumuona asubuhi. Kipindi anaenda shule, nitakuwa wewe.
Umeshindwa kumuua wakati anaenda shule. Mshike mzee, nataka ongee.
Niache.
Ulitaka kumuua wakati anaenda shule.
Ndio. Shule.
Kwa kutumia nini?
Gari.
Gari. Kwa nini ulishindwa?
Anatoa sana sadaka.
Anatoa sana sadaka. Hamjajua mimi ndio nimemfundisha kutoa sadaka.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnanijua.
Ninakujua.
Mimi naitwa nani?
Nakujua Benjamin. Ulianza kuishi naye toka Mwisenge. Nikamtoa binti yangu bado umemchukua. Namtaka. Umwache aondoke. Namtaka nakwambia. Namtaka.
Kwa hiyo nilivyokuwa naishi naye Mwisenge mlimtoa.
Ndio sisi tulimtoa.
Unamtaka?
Namtaka.
Nikikuachia utamfanyia nini?
Nataka nimuue nimtoe kafara.
Unataka umuue atolewe kafara?
Ndio.
Ndugu mtazamaji, naomba uangalie situation hii. Kama sio Mungu, yani mzazi wa mtoto anamtaka amtoe kafara. Waombaji, nyanyua mikono juu kwa umoja na kwa hasira, sema kwa jina la Yesu. Kama ni mwoga uondoke kwenye mlima wa Bwana. Kwenye mlima wa Bwana wanakuja mashujaa. Sema kwa jina la Yesu. Kila kafara za kifamilia na ukoo, kafara za watoto, kafara za watoto, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatatolewa kafara kwa njia ya ajali, hata kufa kwa njia chochote, hata kufa. Kataa roho za makafara, kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, hatatolewa kafara na wewe kataa, hautatolewa kafara. Mnaona ajali barabarani, mnafikiri za kawaida, kumbe watu wanatoa kafara. Yeye aliandaliwa gari limgonge, lakini alishindwa kugongwa na gari kwa sababu wameshindwa. Wanasema kwa sababu alikuwa nyumbani kwao. Wamemtoa mara ya kwanza, wamemshindwa, wanataka kumtoa mara ya pili, wameshindwa. Lengo lao ni kutoa kafara. Kata. Ukiona roho inatoka kwa mtu, Omba zaidi, jua kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Ni wangapi wamekufa ovyo tu? Mnaona ajali, anasema ni ajali tu. Sema tunakataa kila watoaji wa kafara kwenye nchi yetu. Imeandikwa, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Watoa kafara wote mnatolewa leo, kinyume juu yenu, kinyume juu yenu, kinyume juu yenu, kwa jina la Yesu, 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 kinyume juu yenu. Hebu omba kinyume juu yao, watoa kafara wote kwenye huu mkoa, Yesu yuko kinyume chenu. Watoa kafara wote kwenye familia hii, Yesu yuko kinyume juu yenu. Watoa kafara wote kwenye ukoo wako, Yesu yuko kinyume juu yao. Watoa kafara wote kwenye familia yako, Yesu yuko kinyume juu yao. Hawatatoa kafara, wanatolewa wao, wanatolewa wao, wanatolewa wao. Yesu yuko kinyume chao, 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 Yesu yuko kinyume chao. Sema Yesu yuko kinyume chao, Yesu yuko kinyume chao. Hebu muombe Yesu awe kinyume chao, muombe Yesu awe kinyume chao. Karatayada yetaya mosoto yandarabakacha. Walitaka washangilie, walitaka washangilie, kabla hawajashangilia Yesu amekuwa kinyume chao. Yesu amekuwa kinyume chao. Hawatanitoa kafara, hawatanitoa Musoma, hawatanitoa Mara, hawatanitoa Tanzania, hawatanitoa kwa jina la Yesu, hawatanitoa. Mliotumwa kunitoa na watoa wenyewe kwa jina la Yesu, na watoa wenyewe kwa jina la Yesu. Natoa uhai wenu, natoa uhai wenu, natoa uhai wenu. Mliotumwa kwa namna moja au nyingine, muje mshindane nami. Hamshindani na mimi, mnashindana na Bwana. Bwana yuko kinyume chenu, Bwana yuko kinyume chenu, Bwana yuko kinyume chenu. Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Msimamishe.
Usipata nafasi kuja kwangu simpe. Nitamua vibaya, nakwambia Benja. Nakwambia wewe baba. Nakwambia. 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 Ninakwambia. Usimruhusu kuja kwangu, nitamuua vibaya. Ninakwambia.
Kwa hiyo nikimruhusu kuja kwako utamuua.
Nitamuua, nikoshamwambia tarehe 11.
Ulimwambia aje mwezi wa 11 nyumbani.
Ndio. Akakwambia na kwa shangazi yake.
Sema kwa jina la Yesu, kila likizo zinazovutwa niende nyumbani kwetu haraka, wakati nimeandikiwa mauti. Nakataa, nakataa, nakataa safari za mwisho wa mwaka kwenda nyumbani kwetu, kwenda kijijini kwetu ili nikamalizwe. Nakataa, nakataa kila safari ya kwenda nyumbani kwetu itapangwa na Bwana. Safari za mizimu, safari za mitego, nakataa, nakataa, nakataa leo kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Kuna mtu haukuwa na ratiba, unashangaa naenda kijijini kwetu, kumbe hapo umeandikiwa kufa. Jesus. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Inanena mema.
Mshika mkono huyu na wewe nakushika kwa niaba. Sasa naomba tuulizane. Kwani lengo kubwa la kwenu mlikuwa nataka huyu mtoto afanye kitu gani? Na wauliza, mlikuwa mnataka mtoto huyu afanye nini? Sina muda wa kupoteza nyinyi. Mlikuwa mnataka afanye nini? Mlikuwa mnataka afanye nini? Mara mwisho msipoongea uhai wenu unaisha milele wote. Kwa jina la Yesu nauliza, mlikuwa mnataka afanye nini? Mlikuwa mnataka? Mlikuwa mnatakaje? Nawauliza kwa jina la Yesu, mlikuwa mnatakaje?
Asuli na mwanaume mmoja.
Asuli na mwanaume mmoja. Kwa hiyo mlitaka kuwa awe kahaba.
Ndio.
Haya, roho ya kikahaba toka sasa. Jidhihirisha afu utoke. Haya, toka. Jitambulisheni roho ya kikahaba afu mtoke. Mwachilieni. Nataka ijitambulishe roho afu itoke. Haya. Mlifanya agano gani? Hamwezi kwenda popote, mmezungukwa hapa, ulinzi mkubwa umewakamata hapa. Yesu anawashika.
Tulichukua kitovu kwa mama yake bado mdogo. Tulichukua kitovu kwa mama yake bado mdogo.
Bado mdogo. Mlikipeleka wapi? Mlikipeleka wapi?
Kwa mganga.
Kwa mganga. Mganga akaenda kuongea nini? Mlikipeleka ili weje? Mlikipeleka ili weje? Ili weje? Ongea haraka.
Mganga alisema mtoto wa ng'ombe. Tukamwambia babake, babake akamuua babake.
Baba yake?
Akamuua babake kwenye maji, alimtumia nyoka.
Na wauliza kwa binti huyu kuna nini mpaka mkachukua kitovu chake? Mmeona nini kwa huyu binti?
Nasema baba, nasema.
Ongea haraka. Ongea haraka.
Nasema. Tuliona huduma kubwa. Atakuja kuwa na maisha mazuri ya kumtumikia Mungu. Atapata mume kwa sahihi, na sisi hatutaki kwenye kama baba yake sitaki, nataka achukue mdogo wake. Nataka mdogo wake ndo halisi.
Mnataka nyota dada yake achukue mdogo wake. Sema kwa jina la Yesu. Nyota yangu haitachukuliwa na mtu yeyote. Sitabadilishiwa maisha yangu. Ongea kwa mamlaka, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Usifikiri anayefunguliwa ni huyu peke yake. Siri zinapotoka na wewe unasaidika. Naanza kuona watu, kumbe mtu anatembea nyota ya mtu mwingine. Mtoto anatafutwa akiwa bado mdogo. Wanasema ana nyota, ana huduma kubwa, na ataolewa na mwanaume mwenye hela. Na wao hawataki, wanataka mdogo wake. Sema kwa jina la Yesu, Sitabadilishiwa, sitabadilishiwa, sitabadilishiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Cha kwangu ni cha kwangu, cha kwangu ni cha kwangu. Kidai kwenye ulimwengu wa roho, kidai, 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 kidai kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sasa ninatangaza, namfuta kwenye uhalali wa jina lako we baba. Mtoto huyu atakaa kwenye baraka ambazo wameandaliwa watoto wangu niliowazaa kimwili. Kuanzia leo hamtamtumia na hiyo roho itatenda kazi juu yake. Ndiyo maana niliwawahi nikambadilisha jina ya kwamba hataitwa Suzana, ataitwa Agabo. Na kwenye ulimwengu wa roho ninabadilisha hilo jina sasa la pili, ataitwa Agabo Benjamin. Ataitwa Agabo Benjamin. Roho yenu wakina mtawala ninaing'oa, naingiza baraka ya Benjamin. Napanda baraka ya Benjamin. Nyanyua juu.
Hamna baba.
Eh?
Hamna baba, hamna. Nakuomba baba.
Hapana, nimewapokonya.
Baba.
Nimewapokonya. Huyu ni mwanangu kuanzia sasa, hatasikika kwa jina lako, hautamdai, sio damu yako. Naenda kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo na disconnect hiyo connection. Touch. Na muunganisha. Sogeza, sogeza, nataka niguse tumbo lake. Mulichukua kitovu eh? Na muunganisha, ni mtoto wangu. Touch. Pokea baraka za Mungu wangu. Hautakufa bali utaishi na utatumiwa na kitu chochote, utatumiwa na Bwana. Unastahili Yesu kuwa, unastahili Yesu kuheshimiwa, unastahili Yesu kuwa, unastahili Yesu, unastahili, unastahili, unastahili kuheshimiwa, unastahili. Chukua sadaka yako iachilie mbele za Bwana. Unastahili.
Leo Bwana alikuwa anataka adili na kifungo cha kutokujitambua. Fundisho ambalo Mungu amenipa silo fundisho la kidini. Bwana amenituma kufundisha injili ya msalaba ya kuwatoa watu katika utumwa. Natamani upige hatua, usiishie hapo ulipo. Mwana mpotevu alifikia hatua alisema, sikai hapa. Si ndio hivyo? Alisema sikai hapo, narudi kwa baba yangu. Ni muda wa kuamua kurudi kwa baba yako, baba yako wa mbinguni, Yesu Kristo. Na hapo ukifanya maamuzi hayo utaona. Mtumishi wa Mungu ni kitu private sana. Nilipewa na mama, naletewa taarifa. Mlichokuwa mnaenda kukifanya kule sio kitu cha kimungu. Mngeenda kwa mtoto wenu mngepoteza. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Utatumiwa na Bwana kwa viwango vikubwa sana, na nyumbani kwenu hawatakupata tena. Yesu alishawaponya. Agano lako liwe na Mungu, umtumikie Mungu sana. Mara tu baada ya kufanya mtihani wako form 4, Mungu atakutumia katika huduma ya uimbaji mpaka washirika wote watakuwa wanashika vichwa. Kuna nafasi ya mtu kuichukua wewe leo ndio umepewa. Yaani kuna mafuta, nafasi mtu alipewa akaichezea, ndio imekuja kwa binti. Kwa hiyo Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa. Unyenyekee. Nyenyekee. Yaani Mungu atakutumia utakapokuwa unasimama kwenye huduma ya uimbaji. Kila mtu atamuona Mungu ndani yako. Na utakula, utavaa, utafanikiwa. Na Mungu atakuletea mwanaume baadaye ukifika umri wa kuolewa, mwanaume mwenye ndoto ya utumishi, na utakaa salama.